Lakini walishindwa. Kwa nini? Bado katika eneo hilo kuna kipindi nikasimama kwenye madhabahu ile ile waliotolea sadaka ya kichawi, nikasimama na mimi na sadaka kumshukuru Mungu kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu uliwapa nafasi hata kuja kutoa hii sadaka, ungewazuia. Kwa hiyo ninachoelewa kwangu, kila jambo limebeba kusudi la Mungu, liwe baya liwe jema, limebeba kusudi la Mungu. Kinachopaswa tu ndani ya mioyo yetu, tuwe na moyo wa shukrani. Tukiwa na moyo wa shukrani, Mungu anatembea na sisi.
Kuna kitu gani ambacho ulijifunza kwenye maisha ya mume wako kipindi cha huduma, kwenye huduma yake?
Nilichojifunza kwa mume wangu ni vingi. Kwanza ujasiri.
Kwa mtu jasiri.
Alikuwa jasiri. Kwa hiyo hata unapoongea na mimi nafikiri unaniona ni jasiri eti eh?
Kabisa, ni mwanamke jasiri kwa kweli.
Kwa hiyo ule ujasiri Mungu aliweka ndani yangu. Alafu pia na nimejifunza kutoka kwa mume wangu. Yeye chochote alikuwa ni jasiri. Akutane na mawimbi gani alikuwa ni jasiri. Kwa hiyo sasa ukichanganya ujasiri wa Mungu, ukachanganya na ujasiri ambao amenifundisha mume wangu nilipokuwa ninamuona, kitu kinakuwa imara.
Kazi ya Bwana inaenda kabisa. Nimeona unaimba pale, wewe ni mwimbaji?
Mimi sio mwimbaji ila napenda kuimba.
Lakini ulishawahi kutoa album yoyote? Maana nimeona ule wimbo kama unaimba kama ni wa kwako kabisa.
Albamu sijawahi, huwa ninatoaga tu moja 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 basi.
Okay, kwa mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo ulishawahi kuzirekodi kabisa?
Nishawahi kuzirekodi tu kabisa ni kama nyimbo 5 tu.
5. Oh, useme 5 nyingi hizo.
5.
Na huduma ya uimbaji umeanza kipindi ukiwa na mume wako au kabla ya hapo ulikuwa mwimbaji?
Huduma ya uimbaji nimeanza tangu nimeokoka nikiwa kanisani kwa mchungaji Mwasota, baadaye akaondoka tukabaki na Pastor Mbao. Kwa hiyo nikaanza kuimba kama kwaya.
Okay.
Kwa hiyo kuimba nimeanza kama kwaya, nimeanzia kwenye kwaya ya Sauti ya Neema iliyopo Sabasaba Mbeya mjini. Nimeanzia pale, alafu akawa amekuja sasa Ephraim ambaye ni mume wangu, akanikuta kwenye kanisa ambalo nilikuwa mimi ninaimba kwaya.
Okay.
Kwa hiyo tulipokutana pale tukaendelea kumtumikia Mungu, baadaye akatengeneza grupu, tukaingia kwenye grupu, baadaye mpaka unavyoniona.
Oh. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo uliimba na mume wako pia, marehemu mume wako?
Ndio.
Aha. Hebu tupe kapera kadogo ka hizo nyimbo 5, mmoja wapo kati ya hizo. Hata kale kaimbo ukakaimba pale kazuri sana. Twende.
Yesu wangu. Hapa nianze kukumbuka sasa. Pongulila bubu. Pongulila bububu ne mwininu. Pongulila bububu ne mwininu. Ikitima kikungola linga Yesu kwisalino ukubuka gakugu.
Hongera sana. Sasa hicho ni wale wanaokufahamu sasa, wanachokifahamu ni watu wa Mbeya tu. Tuambie maana yake ni nini hicho kiwimbo?
Ninalia baada ya kuona watu hawamkubali Yesu.
Okay. Hongera sana. Nini maono yako kwenye uimbaji sasa?
Maono yangu kwenye uimbaji kwa sasa, ninanyamaza kwenye uimbaji. Nina kazi kubwa ya kuifanya kwa ajili ya huduma hii ya Hosana. Kwa sababu kishawekeza sana tena kwenye uimbaji, huku kwingine unaweza ukapoteza ramani.
Okay. Kabisa.
Kwa sababu kukivaa kile kiatu cha bishop si kazi ndogo, ni kweli.
Kweli alikuwa anaimba alafu alikuwa na
Ndio maana wakati mwingine unaona kana kwamba Ephraim alikuwa atoi albamu nyingi nyingi sana, ni kwa sababu ya yale majukumu ya kazi ya madhabahu. Kwa hiyo ukiwa kwenye madhabahu itakunyima uhuru mwingi. Japo watu wanasema mama we imba, imba, weka nguvu hapo. Na mimi siwezi kuweka nguvu hapo kwa sababu Mungu amenipa kitu kingine cha kulinda madhabahu. Ni kweli hata kama uimbaji unalinda madhabahu unafanya nini, lakini hapana, ndani ya moyo wangu natamani sana kufundisha neno la Mungu kuliko kuimba. Kwa hiyo kwenye mtazamo wangu kwenye kuimba, Mtazamo wangu sana ni kwa ajili ya nisimamishe. Nimetengeneza, wapo waimbaji, zipo kwaya zinaimba. Kwa hiyo nimewekeza kwa watu. Amen.
Kipindi mume wako amekufa, najua yalizungumzwa mengi sana, huyu amekufa na hiki, anakufa na mume wako hasa ni kitu gani ambacho kilimsumbua mpaka akaondoka?
Kilichomsumbua sana, kwanza alikuwa na pressure sana. Yaani hicho ndicho kikubwa, na wakati anafariki kilichokuwa alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Yaani alikuwa, unajua kuendelea vizuri
Hiyo pressure alikuwa nayo toka kipindi cha nyuma.
muda mrefu, muda mrefu. Lakini kadri alivyokuwa anaenda ilikuwa inazidi kuwa mara kwa mara. Sasa na wakati ameanza ile kuumwa, kwa sababu alikuwa anaumwa kawaida kama wanadamu wengine wanavyoumwa.
Alikuwa anatumia dawa
Alikuwa ni dawa za kawaida.
za pressure.
Za pressure amezitumia. Yaani sana sana ni, yani sana sana kwa sababu vidonda vya tumbo ameumwa sana.
Oh. Kwa hiyo ilichanganyika pressure na vidonda vya tumbo.
Yaani vidonda vya tumbo na vidonda vya tumbo ameumwa sana na pamoja na pressure.
Kwa hiyo mpaka anakufa haswa ni pressure au ni vidonda vya tumbo?
Kilichokuwa kwa sababu wakati ile kabla ya siku tatu mwili wake ulikuwa unaisha nguvu. Na kuna kitu ambacho kilimstua moyo wake. Ndio pressure, kwa sababu kuna mtu alikuwa anakutana naye, wakati anakutana naye akazungumza naye. Nilipokuwa ninamrudisha sasa chumbani, nimemsaidia tu kumshika, alikuwa anatembea vizuri. Baadaye nikaona nguvu zimeanza kuishia. Kwa tangu hapo nikaendelea kumsaidia na naongea na daktari tufanye nini, ananipa maelekezo ya kufanya. Kwa ghafla tu ndio akawa anakata roho. Lakini anakata roho kwa anaongea.
Anaongea kabisa. Pole sana. Nikushukuru sana mama mchungaji, na kwa kweli kwa ujasiri ulionao unawatia moyo wa mama wachungaji wengine ambao pia wameachwa kama wewe, lakini pia na wewe nikutie moyo kwa kazi ya Mungu kubwa ambayo ulionayo, na niseme Mungu akusaidie uweze kutimiza yale maono ambayo mchungaji aliacha na ukayaendeleza. Hongera sana.
Amina, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Kwenye huduma sasa ambayo unaendelea nayo hapa, uko wewe mwenyewe, kuna watu ambao wanakusaidia?
Kwenye huduma ambayo ninaongoza mahali hapa, nipo mimi mwenyewe mchungaji, alafu wapo wazee wa kanisa, wapo mashemasi, tunashirikiana nao. Viongozi mbalimbali tunashirikiana nao.
Hongera sana. Na kwenye uzao wako na marehemu mlibahatika kupata watoto wangapi?
Amina. Namshukuru Mungu tu, Mungu alitupa watoto watatu.
Wote wa kiume?
Hapana, sio wote wa kiume, mixer.
Okay. Hongera sana.
Amen.
Amen. Kuna mmoja ambaye ni mwimbaji amechukua kipaji cha baba.
Wote wanaimba. Na, yani wa kike ndio baraa.
I say. Basi tuwaone na hao.
Wote wanaimba. Yaani hakuna aliyebaki.
Amen. I say. Wao wote wamerithi kipaji cha baba.
Wote wanaimba. Wote wanaimba, wanahubiri.
Hongera sana. Jambo jema kuona watoto wa watumishi wanatumika pamoja na wazazi wao.
Amen. Amen.
Amen. Karibu tutambulishe firstborn ni yupi na majina yao.
Amen. Amen. Namshukuru Mungu alitupa watoto watatu. Amen. Na watoto ambao ninao hawa hapa, ambao niko nao hapa. Kwa hiyo wenyewe watajitambulisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gertrude Ephraim Mwansasu, ni mzaliwa wa kwanza. Afu hivyo. Amen.
Na wewe tumeambiwa na wewe una kipaji cha kuimba.
Amen. Ndio.
Umetoa nyimbo.
Hapana, bado. Bado naendelea kujifunza kwanza kabla sijaingia studio. Amen. Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Msunju Ephraim Lighton Mwansasu, ni mtoto wa kwanza wa kiume kwa baba yangu na kwa mama yangu. Kwa kweli bado najifunza kutokana.
Lakini tumeona umeigiza vizuri sana wimbo wa baba yako, ukaimba kabisa ule uhusika wa baba.
Amen. Kwa kweli napenda kuimba kama baba, napenda kuhubiri kama baba, napenda kuwa kama wazazi wangu, mama yangu. Hapana, Bado nipo kwenye mafundisho.
Natamani kuingia kwenye huduma ya baba ya kichungaji labda.
Kwa kweli natamani kutokana na vile baba kazi alivyoiacha, natamani japo nahubiri kidogo, mama ananifundisha, mama yangu wa kiroho ananifundisha, ananikuza, ninapokosea ananielekeza. Baba yangu alikuwa ni mnyenyekevu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili alikuwa na upendo wa dhati. Cha tatu alikuwa ni mvumilivu. Alafu cha nne alikuwa na heshimu kila mtu. Na cha tano alikuwa na tii sauti ya Mungu. Kwa vile Mungu akimwambia fanya kitu, hata ikiwa mazingira magumu bado anafanya. Hiyo ndo vitu nilivyojifunza kwa baba yangu na vile vitu alitamani niishi kwa baba yangu. Katika shida, katika tabu navumilia, wakati wa raha lazima nivumilie na kuiheshimu. Na alinifunza kitu kimoja ambacho ni unyenyekevu kwa kina. Hata ukiwa na kitu chochote, unapoona masikini, tajiri, jitahidi kuheshimu. Hivyo ndo vitu baba alinifunza na najitahidi kuishi navyo kila itwapo leo. Na ninapokosea mama ananikumbusha, babako alikuwa hivi na hivi, nairudia katika njia ile baba alionifundisha.
Meza kwa haraka.
Unapoinua meza hii, achukua meza kwa baba.
Kwa meza kuchukua. Sio wewe nani mwanangu sio. Mwanangu wewe kazi yako tushakula.
Wewe nani huyo ngojeni.
Ndiyo.
Kasema
Haya mwanangu, nimekuelewa. Haya. Haya, mruhusuni. Mruhusuni, ana haki.
mruhusu tu aseme, Musa aseme.
Haina shida. Haya, mwanangu, huko una kibali. Una kibali mwanangu.
Simzuilie.
Una kibali mwanangu. Mwacheni awe huru. Sasa wewe ukilia mama, tuna wote tunalia. Jipe moyo mkuu. Makamanda wanakuwa na moyo wa ujasiri.
Mwangaliage mshikage.
Vitani watu wanapigwa wanaenda mbele. Makamanda wanakuwa na moyo wa ujasiri.
Hivyo ndo vitu vya baba ninavyokumbuka mpaka siku ya leo, na bado yuko moyoni mwangu na bado anaishi ndani yangu. Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Totoze Ephraim Lighton Mwansasu. Mimi ni mtoto wa baba na mama, ninawapenda.
Mtoto wa baba na mama. Tuambie wewe unapenda nini, ulipenda nini kwenye maisha ya baba?
Nilipenda kwa tabia ya baba kwa sababu alikuwa ana hekima, ana nini, purukushani purukushani na watu, alikuwa anapenda watu, alikuwa anawasaidia watu.
Wewe sasa umechukua nini kwenye maisha, ulichukua nini sasa ambacho unakifanyia kazi kumwenzi nacho baba?
Nilichukua uimbaji.
Uimbaji. Kwa unaimba? Hebu tuimbie kidogo.
Mimi
Tuimbie kidogo tu hapa.
nyimbo yoyote tu.
Yoyote tu ya baba yoyote.
Kisasi cha Bwana, kisasi cha Bwana, mwanadamu mimi ni nani atanilipe kisasi? Kisasi ni cha Bwana, sitolipa kisasi. Aiye, asante.